Huko Mombasa, mwanahabari Tobias Chanja ametagusana na watoto wanaoonyesha umahiri katika teknolojia na utandawazi. Ni kwenye maonyesho ya uvumbuzi kwa vijana yanayoendelea huko Mombasa, ambapo waziri wa teknolojia na mawasiliano Joe Mucheru amehudhuria.
La uvumbuzi miongoni mwa vijana katika eneo hili la Pwani na haswa hapa Mombasa, na ni awamu ya pili ambayo ilianza hiyo jana, ambapo tuliona wageni mbalimbali tu wakijumuika hapa kuangalia zile talanta ambazo vijana wa eneo hili wako nazo. Nyuma yangu vile vile kuna watoto ambao wamevumbua baadhi ya teknolojia kuhusiana tu na masuala labda ya kusuluhisha maisha kila siku. Kuna wale ambao wamevumbua teknolojia inayohusiana na upishi, kuna wale wamevumbua teknolojia inayohusiana na kusomea au lugha ya kwanza au lugha ya mama, na mingine mengi tu ambayo yanaendelea kwa sasa katika eneo hili la Swahili Port ikijulikana tu maarufu kama Pwani Innovation Week. Nami hapa ni waziri wa mawasiliano na teknolojia ambaye ni Joe Mucheru, ambaye labda atatuelezea tu zaidi kuhusiana na vile serikali inaweza kufanya kujitahidi kuhakikisha kuwa vijana wamesaidika katika masuala ya teknolojia na vile vile masuala ya uvumbuzi. Karibu katika mahojiano yetu ya moja kwa moja. Labda serikali ina mpango upi kwa vijana?
Mpango tuna mingi, sio moja tu. Ya kwanza policy na masheria ile tunaweka ni mingi. Tuseme policy ya 2019 ICT policy hiyo sasa cabinet imepitisha na tumeanzisha hiyo kazi, na hiyo italetea watoto na watu wote kazi. Ndio sasa tuendelee. Tuko na hii mpango wetu wa ajira, Ajira Digital. Again, hiyo inasaidia ndio kazi ambazo ziko kwa ng'ambo tunaweza kuzifanya hapa Kenya. Wacha niongeze kwa kizungu, niongee kwa kizungu kidogo sababu, hey, sababu the opportunities are huge.
Naam.
The opportunities start with even where we are today. In this event here at the Pwani Innovation Week, the kind of growth and the kind of people that have come together. It's called Swahili Port because you have people who have culture and arts coming together with people with technology, bringing them together to create opportunities, whether it is jobs. We have people who are creating jobs overseas, and you can be able to access those jobs from the fibers that we have. So putting the right infrastructure in place, as you've seen here, we have fiber cables, the landing stations of Seacom here, with even our history of Fort Jesus. So there are many things that we're putting in place. The data protection law allows also investors to come in. So some of the best platforms in the world, for instance, the Amazon Web Services, now they're being set up in Kenya because we've put in the data protection laws. We're putting in laws to ensure that people have now their digital IDs, your Huduma number, which we've already taken, although it's a process that is in court right now. It means we're digitizing everybody and they're able to get whatever services they need from the government. I'll say one of the key opportunities that is there right now, for instance, in the BBI, the BBI report said that we must digitize all of government. That is going to create huge numbers of jobs. And I'm hoping that Kenyans are really reading this report and that they're going to support these initiatives that are going to ensure that we transform lives of all our young people, ourselves, and that the country, as it becomes digital, then it means you're going to see a lot of growth.
Kuna uvumbuzi ambao tumeona bila shaka umefanywa na vijana haswa hata wanafunzi. Kwa mfano katika shule za Kilifi tumeweza kupata wanafunzi wa kidato cha pili ambao wameweza kuvumbua kifaa ambacho kinaweza kuonyesha kuwa bomu liko sehemu gani. Tuliona shule hii ikitembelewa na maafisa au wanajeshi wetu kutaka kujua labda serikali itawasaidiaje watu kama hawa ambao ni wanafunzi labda kuendeleza azma yao.
Tuna mpango unaitwa Huduma White Box. Hiyo Huduma White Box ni mahali aidha kwa internet ama unakuja kwa ofisi, zingine ziko kwa ma universities, utatuletea hizo projects kama hiyo. Sasa hiyo tukipata tunapatia watu wa security. In fact hiyo already watu wa security wameanza kuiangalia waone vile wanaweza kuendelesha, ndio iende kwa shule zote, mahospitali zote, ino Kenya mzima. Lakini hiyo ni innovation yetu hapa Kenya. Kwa hivyo tuko na mpango vile tunaweza saidia, lakini lazima kwanza mtu akiwa na mpango, akona project yake, anaenda kwa KIPI. KIPI is the copyright, is the, sorry, is the intellectual property company or organization that we have in government. Sasa unaenda unachukua hiyo project yako, you get the patent so that nobody can take it from you. Hakuna mtu ataenda kuitumia nje bila kukulipa. So we are encouraging, first of all, you get your idea patented, and then now you can bring it to government and we're able to work together.
Shukran waziri.
Naam, amekuwa waziri wa teknolojia na mawasiliano Joe Mucheru akituelezea tu kuhusiana na uvumbuzi au juma hili la uvumbuzi ambalo linaendelea katika sehemu hii ya Swahili Port hapa jijini Mombasa, na kama alivyosema tu, anasema serikali ina mikakati kadha wa kadha tu labda ya kuwasaidia vijana katika kukuza talanta zao, si hapa pwani tu bali taifa zima.